Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za spoti, hebu sasa turejelee taarifa nyingine ambapo mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 unapendekeza kurejeshwa kwa afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani bungeni. Mswada huo ambao ni sehemu ya mpango wa BBI pia unapendekeza marekebisho kwenye mpangilio wa uongozi hapa nchini na kuhakikisha uwakilishaji sawa wa kijinsia bungeni. Kwenye makala yetu ya kwanza kuhusu marekebisho ya katiba, mwanahabari wetu wa Channel One Kevin Wachira anaangazia kipengee cha 107A cha mswada wa marekebisho ya katiba ya Kenya kinachopendekeza kubuniwa kwa wadhifa wa kiongozi rasmi wa upinzani.
Kipengee nambari 107A cha mswada wa marekebisho ya katiba ya Kenya wa mwaka 2020 kinapendekeza kurejeshwa kwa ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Kiongozi rasmi wa upinzani ni yule atakayeibuka wa pili kwenye uchaguzi wa urais na ambaye chama chake cha kisiasa au muungano wake wa vyama utashinda angalau asilimia 25 ya viti katika bunge la kitaifa. Wakati huu katiba inatoa nafasi ya kiongozi wa walio wachache bungeni anayeteuliwa na chama cha pili kikubwa bungeni au muungano wa vyama. Umuhimu wa marekebisho haya ni kumjumuisha uongozini kiongozi wa chama kinachoibuka cha pili kwenye uchaguzi wa urais. Sehemu ya tatu ya kipengee nambari 107A inapendekeza kwamba endapo kiongozi rasmi wa upinzani hawezi kuchukua wadhifa wake au ofisi hiyo isalie wazi, chama chake kitamteua kiongozi mwingine rasmi wa upinzani kwa wadhifa huo. Sehemu ya nne inasema kiongozi rasmi wa upinzani hatakuwa na kutoka chama kinachoibuka cha pili endapo waziri mkuu atateuliwa kutoka chama chake au muungano wa vyama unaoibuka wa pili. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.